Mbunge mwenzangu amesema kama hiyo finance bill ilifuata the right protocol na kuleta public participation. Kulikuwa na committee ambayo ilikuwa imetengwa ambayo ilikuwa inaongozwa na mbunge wa Molo ambaye alikuwa anaitwa Kuria Kimani. But hiyo committee ilikuwa public participation. Hii ilikuwa tu committee ya wale big investors wanasema aje kuhusu the bill. Na after kusikiza ama tu ni after kusikiza, baada ya Kuria kusikiza vile maoni ya watu wakisema, watu wengi tuongee tu kweli, hakuna kudanganyana. Watu wengi walikataa. Na kama so that wacha tuite hiyo public participation, kwa sababu watu wengi walienda pale na wakaikataa, wakaongea, kuna wenye walikubali, kuna wenye walikataa. Lakini yes,
Order. Wabunge oye. In 5 minute time Kaujo atakuwa hapa. Yeye ndiye anapiga simu. Sasa security, panga timu yako. By 5 minutes atakuwa hapa. Mjiandae hapo nje, mkaribisha hapa ndani. Endelea.
asante. So pale ukiona kama kitu ambayo imefail kwa public participation, Mr. Speaker, kitu ambayo imefail kwa public participation haistahili iletwe kwa parliament. According to Constitution of Kenya, kitu ambayo imefail kwa public participation tayari wananchi wameikataa, haistahili iletwe kwa parliament. So the finance bill on itself ilifail kwa public participation. Hiyo ni ya kwanza. Alafu ya pili, Mr. Speaker, nikikaa chini nataka niguzie kuhusu wabunge ambao Mr. Osoro anasema walibribiwa. Ni ukweli hao wabunge walibribiwa, lakini kuna kitu kimoja sana sana nyinyi kama wacha niongeleshe viongozi wa Azimio. Nyinyi watu wa Azimio, kuna makosa moja huwa mnafanya kupitia kiongozi wenyu ambaye ni Raila Odinga. Mimi ni mtu wa Kenya Kwanza, lakini nitawaambia ukweli. Mr. Raila Odinga, nataka nikuaddress. Ikifika 2027 usirudie makosa tena. Pale Suba kuna mtu alianguka na kuna mtu alipita na ODM ukamnyima ticket ukapatia Elisha Odhiambo. Kuna mtu alipita na ODM hiyo area ya Caroli Omondi ukamnyima ticket ukapatia Caroli Omondi. Kuna mtu alipita na ODM senator pale Kisumu ukasema huyu ana pesa ukapatia Tom Ojienda. Kuna mtu alipita na ODM hapa Lang'ata ukamnyima ticket ukapatia Jalango. Raila, hii yenye una face ni kwa sababu yako. Hao wabunge ambao wameasi Raila Odinga nusu ni wale wenye walipatiwa direct ticket without nomination. So Mr. Raila Odinga, ikifika 2027 usikubali kupatiana direct nomination kwa sababu utakuwa unapatia William Ruto moles. Mimi nawaita moles kwa sababu hii makosa yote ambayo inafanyika hapa Kenya ni makosa ambayo mostly Raila Odinga ndiye ameileta. Si mtu mwingine, ni Raila Odinga. Wale viongozi ambao walipigia, wale viongozi wa ODM ambao walipigia finance bill wote ni watu wenye walipatiwa ticket na Raila Odinga, ikiwemo women rep wa hapa. Kama mnakumbuka siasa vizuri, nomination ya ODM ya women rep ilikuwa inaenda kwa Elizabeth Ongoro, lakini kwa sababu Raila Odinga aliona acha tu tupatie umama. Huyu mama sasa amemfanyia nini? So Mr. Raila Odinga, change your politics.
Okay, makofi kwake tafadhali. Haya, kuna kitu wanga tunafanya kimila kidogo tu. Steve una.